Hello, karibu endelee kujifunza, na leo nitatambulisha programu mpya, na programu hii inaitwa Hamasa au Motisha, lakini kwa Kiingereza inatumia neno motivation. Kwa hiyo katika mfululizo huu wa masomo ya motivation au masomo ya hamasa, tutakuwa tunaona vifungu vya habari au tutakuwa tunaona ujumbe ambao ni wa kutia moyo, ujumbe wa kujenga, ujumbe ambao unakuwa na maneno na kauli za hekima na busara za kumsaidia mtu kuweza kupiga hatua katika maisha ya kila siku, akizishinda changamoto na mambo mbalimbali ambayo yanaweza kumkwamisha kufikia mafanikio anayoyatamani. Na katika programu hii nitakuwa naanza kwanza kwa kusoma hicho kifungu cha habari ili kusaidie kupima uwezo wako wa kusikia Kiingereza na kukielewa. Kisha nitakuwa nafafanua kila kitu ambacho kinakuwa kiko katika habari husika. Hapa tunayo habari ya kwanza ambayo tutaanza nayo, au tunayo motisha au hamasa ya kwanza ambayo tunayo, na hilo neno motivation ndio hili hapa, motivation. Kwa hiyo hapa ni ya kwanza, motivation 1 au hamasa ya kwanza. Na kichwa cha ujumbe wa hamasa hii ni hiki hapa, God knows you better. God knows you better, inayomaanisha Mungu anakujua wewe vizuri zaidi. Better inamaanisha vizuri zaidi au vema zaidi, nzuri zaidi na kadhalika. Kwa God knows you peke yake inamaanisha Mungu anakujua au Mungu anakujua wewe. God knows you. Lakini pia God ni katika umoja, ndio sababu hapo unaona tumeongeza s. Kama unakumbuka masomo yaliyopita ambayo yalikuwa yanahusu kuongeza s, es na kadhalika, somo la 17 na somo la 18 itakusaidia kuwa umejua kwamba kwa nini tumeongeza s. God knows you better. Kwa hiyo ujumbe wetu wa leo ni kwamba Mungu anakujua wewe vizuri zaidi. Tuanze kuona sasa kilichomo ndani ya ujumbe wetu. Nitasoma kifungu kwa kifungu kwa taratibu, kisha baadaye nitasoma kifungu chote cha habari kwa pamoja, halafu baadaye nitaanza kufafanua sasa kwa Kiswahili kila kitu kina maana gani katika ujumbe huu. God always has good plans for your life today and in the future or in the coming days. God knows everything you go through, all your good times and tough times. Kipengele kinachofuata, sometimes you think that God is not with you, but that's not true, because He is always with you. Don't give up, take heart and move on, because your tomorrow is better than your today. God loves you so much. Hiyo ni hatua ya kwanza. Sasa hatua ya pili, nitasoma habari yote bila kuwekea mistari. Naanza. God always has good plans for your life today and in the future or in the coming days. God knows everything you go through, all your good times and tough times. Sometimes you think that God is not with you, but that's not true, because He is always with you. Don't give up. Take heart and move on, because your tomorrow is better than your today. God loves you so much. Tuanze sasa kuona kipengele kwa kipengele huu ujumbe una maana gani kwako au kwetu. God always has good plans inamaanisha Mungu always inamaanisha wakati wote, mara zote. God always has good plans inamaanisha Mungu wakati wote ana mipango mizuri. Plans ni mipango. For your life. For your life inamaanisha kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo God always has good plans for your life. Wakati wote Mungu ana mipango mizuri kwa ajili ya maisha yako. Today, leo, and in the future, leo na katika wakati ujao. In the future inamaanisha katika wakati ujao. Kwa hiyo God always has good plans for your life today and in the future Inamaanisha Mungu wakati wote ana mipango mizuri kwa ajili ya maisha yako leo na katika wakati ujao. Lakini hili neno haya maneno in the future unaweza ukayabadilisha kwa kusema in the coming days. In the coming days inamaanisha katika siku zijazo. In the coming days. God always has good plans for your life today and in the future. Au God always has good plans for your life today and in the coming days. Mungu wakati wote ana mipango mizuri kwa ajili ya maisha yako leo na katika siku zijazo, au leo na katika wakati ujao. God knows everything inamaanisha Mungu anajua kila kitu. You go through inamaanisha unapitia, you go through. Kwa hiyo God knows everything you go through inamaanisha Mungu anajua kila kitu unachokipitia, au Mungu anajua kila kitu unachopitia. God knows everything you go through. All your good times. Good times inamaanisha nyakati njema au nyakati nzuri. All your good times, nyakati zako zote nzuri. And tough times. Tough times inamaanisha nyakati ngumu. And tough times, na nyakati ngumu. Kwa hiyo all your good times and tough times inamaanisha nyakati zako zote nzuri na nyakati ngumu. God knows everything you go through. God knows everything you go through. All your good times and tough times. Mungu anajua kila kitu unachokipitia, nyakati zako zote nzuri na nyakati ngumu. Kipengele kinachofuata ni hiki hapa. Sometimes you think that. Sometimes inamaanisha wakati mwingine. Kwa you think that inamaanisha unadhani kwamba au unadhani kuwa. Sometimes you think that God is not with you inamaanisha Mungu hayuko pamoja na wewe. God is not with you. Kwa hiyo ukiunganisha sometimes you think that God is not with you inamaanisha wakati mwingine unadhani kuwa Mungu hayuko pamoja na wewe. Sometimes you think that God is not with you, but, lakini, that's not true. Utakumbuka that's ni sawasawa na that is. Kwa that's not true ni sawasawa na kusema that is not true. That's not true, hilo si kweli, au hicho si kweli, au hiyo si kweli, au lile au kile si kweli. Lakini kwa sababu sometimes you think God is not with you inamaanisha wakati mwingine unadhani Mungu hayuko pamoja na wewe. Hapa that's not true itamaanisha hilo si kweli. But that's not true, lakini hilo si kweli. Because, kwa sababu, he is, he ni kiwakilishi cha Mungu, kwa sababu Mungu anatumia kiwakilishi cha kiume ambacho ni he. He is always with you. He is always with you inamaanisha wakati wote yuko pamoja na wewe. He is always with you, wakati wote yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo kipengele hiki hapa mpaka hapa, hiki kipengele kinasomeka hivi: sometimes you think that God is not with you, but that's not true because he is always with you. Wakati mwingine unadhani kuwa au wakati mwingine unadhani kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe, lakini hilo si kweli kwa sababu wakati wote yuko pamoja na wewe. Kipengele kingine ni hiki hapa. Don't give up inamaanisha usikate tamaa. Take heart, jipe moyo. Take heart, jipe moyo. And move on. Move on inamaanisha endelea au endelea mbele au songa mbele, move on. Because, kwa sababu, your tomorrow, kesho yako, is better than, ni bora kuliko, your today, leo yako. Kwa hiyo maneno haya kuanzia hapa mpaka hapa yanasomeka hivi: your tomorrow is better than your today. Kesho yako ni bora zaidi ya leo au ni bora kuliko leo. God loves you so much. Mungu anakupenda sana. God loves you so much. Mungu anakupenda sana. Kwa hiyo nikisoma kipengele hiki chote na maana yake hiki hapa kinasema, sometimes you think that God is not with you, but that's not true because he is always with you. Don't give up. Take heart and move on because your tomorrow is better than your today. God loves you so much. Kwa Kiswahili, wakati mwingine unadhani kwamba au unadhani kuwa Mungu hayuko pamoja na wewe, lakini hilo si kweli kwa sababu wakati wote yuko pamoja na wewe. Usikate tamaa, jipe moyo na songa mbele au naendelea mbele kwa sababu kesho yako ni bora kuliko leo yako.
God loves you so much. Mungu anakupenda sana. Baada ya kuwa umepata ufafanuzi wa Kiswahili, sasa nataka nisome tena kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa Kiingereza tu, alafu uone kama ukisikia nitakachokisoma utaelewa vile vile nilivyofafanua kwa Kiswahili. Ninaanza kusoma. God always has good plans for your life today and in the future, or in the coming days. God knows everything you go through, all your good times and tough times. Sometimes you think that God is not with you, but that's not true, because He is always with you. Don't give up. Take heart and move on, because your tomorrow is better than your today. God loves you so much. Nitarudia tena kwa mara nyingine, usikilize kwa mara ya pili. God always has good plans for your life, today and in the future, or in the coming days. God knows everything you go through, all your tough time, all your good times and tough times. Sometimes you think that God is not with you, but that's not true, because He is always with you. Don't give up. Take heart and move on, because your tomorrow is better than your today. God loves you so much.